Mfahamu mchezaji tishio kubwa sana barani Afrika, maarufu kwa jina kama Mabululu. Jina lake kamili anaitwa Agostinho Cristovao Paciencio, anajulikana kama Mabululu. Ni raia wa Angola ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1992. Ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, lakini pia ni mchezaji ambaye ni tishio kubwa sana barani Afrika, na hii ni kutokana ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, akipata nafasi ya kuacha salama, yaani lazima atimize kile ambacho kimempeleka uwanjani. Mabululu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ana umbo la mwili mrefu, lakini ni mwepesi sana akipata nafasi, hasa katika maeneo ya boksi, yaani hakuachi salama na hakikisha amekufunga. Mabululu ni mchezaji anayecheza katika nafasi tofauti tofauti, licha kwamba anacheza katika eneo la ushambuliaji, ana uwezo wa kupanda na ana uwezo wa kushuka. Tunafahamu Al Ahli Tripoli ni klabu ya pili kwa mafanikio nchini Libya ikiwa na mataji ya ligi kuu 13, lakini ndiyo klabu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Mafanikio yao makubwa waliyapata ni kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2022 na robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika mwaka 2017. Msimu uliopita walimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu yao, ambapo kufuatia kutoridhishwa na matokeo hayo wakazama mfukoni na kufanya usajili mkubwa wenye uwezo wa kurejesha heshima yao. Na walichoenda kukifanya, miongoni mwa usajili wa kushtua walifanya ni wa mshambuliaji Mabululu ambaye amesajiliwa kwa dau la bilioni 4 na inatajwa kuwa ndio usajili mkubwa zaidi katika historia ya klabu hiyo. Mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, yaani anachezea katika nafasi ya kushambulia. Tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani huko nchini Libya, ambapo tunaona mechi yao itakuwa ni ya raundi ya kwanza. Mechi hii inatarajiwa kuwa ni ngumu sana, na hii ni kutokana na mchezaji huyu Mabululu kwa jinsi ambavyo amezidi kuwa tishio kubwa sana barani Afrika. Yaani huyu ni mshambuliaji, ndo eneo lake ambalo hucheza, lakini anaweza kucheza hata pembeni, anaweza katokea kushoto na anaweza katokea kulia, lakini pia anaweza kucheza kama winga. Ni mchezaji mwenye viwango vya hali ya juu na ndio maana ameweza kusajiliwa kwa gharama kubwa bilioni 4. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na ndo mchezaji pekee anayelipwa mshahara mkubwa sana katika timu hiyo. Je, ikiwa leo wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kushuka dimbani kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli, unadhani wataweza kutoboa? Kwa jinsi ambavyo Mabululu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu ana kiwango cha hali ya juu anavyojua kucheza, ni mchezaji ambaye anajua kushambulia, yana akipata nafasi ya pepesi macho anahakikisha anakumaliza hapo hapo. Je, mechi ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, unadhani mechi hii itakuwa ni ngumu kiasi gani? Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa ugenini. Je, unadhani wataweza kufanikiwa kupata alama tatu wakiwa ugenini mbele ya Mabululu au watapoteza? Na ni mechi yao muhimu sana, ni mechi ngumu, lakini inawabidi washinde kwa hali na mali, kwa namna yote ile, na hii ni kutokana na mchezaji huyu tishio barani Afrika Mabululu kuhusishwa katika timu hiyo, na ameshakwisha kusajiliwa na mpaka sasa hivi ni mchezaji rasmi katika klabu hiyo. Nikusihi tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment.